So tukasema wacha tubadilishe sheria ya NSSF. NSSF tulikuwa tunatoa 200. Imagine mimi rais analipwa 1 million lakini NSSF anaambiwa atoe 200 shillings. Yaani sasa hii akili gani? Tukabadilisha 2013. Ule Atwoli na yeye akatupeleka kotini. Ikakaa kotini, wakati karibu tupate Atwoli, BBI ikaanza. Akakuwa rafiki ya Uhuru. Ile kusukuma yeye tukashindwa. Lakini bahati mzuri mimi nikakuwa rais. Sasa wakati nimefika ofisini wiki moja peke yake nikaita Atwoli. Bwana Atwoli kuja. So unajua mimi sasa ndio kusema. Ambia wewe, yani unatusumbua Kenya hii kwame kwa shilingi 200. Dunia ingine inasonga. Imagine mpaka watu wa Tanzania, NSSF ya Tanzania imekuja kujenga nyumba hapa Hill, hapo Nairobi, ghorofa 27. Kwa sababu wako na pesa nyingi kuliko sisi Kenya. Sisi tumekwama kwa shilingi 200. Nikamwambia Atwoli, hiyo mchezo wachana naye. Atwoli akaona mambo si hivyo. Tukaenda tukapangana, kesi ikatoka kotini, tukarudi kwa mtandao mzuri. Leo nataka niwapatie habari. Leo mimi nataka niwapatie habari. Mnasikia? Watu wa Nyeri mnasikia? From independence mpaka 2023 tulikuwa tumekusanya 320 billion, 312 actually billion pale kwa NSSF. 312 billion from 1960 mpaka 2023. Lakini in 2 years, miaka miwili, ile 312 saa hii ni 670 billion. Miaka ngapi? Miaka mbili peke yake tume double pesa tumekusanya for 60.